Sasa na mwenzangu Tenges yuko anafuatilia kuapishwa kwa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, na hivi sasa naungana naye, naona yupo hapo, naelezwa kwamba kufikia sasa tayari alishaapishwa. Hali iko vipi kwa sasa kule Ole Tenges?
Naam, barabara kabisa mwenzangu Nuru Abdulaziz, ni kama ulivyosema kwamba Johnson Arthur Sakaja ndiye gavana wa nne wa kaunti hii ya Nairobi baada ya kukabidhiwa mikoba ya uongozi na vyombo vya utawala na gavana watatu wa kaunti hii Ann Kananu katika hafla iliyofanyika hapa katika ukumbi wa KICC, hafla ambayo vilevile ilihudhuriwa na rais mteule William Ruto. Vilevile Sakaja aliapishwa na jaji Roselyn Aburili pamoja na sasa naibu wa gavana wa kaunti hii ya Nairobi Njoroge Muchiri, ambao baada ya kuapishwa waliweza kuzungumza kwa kifupi na wakazi wa kaunti ya Nairobi wakiwaahidi kuwa watatimiza yote ambayo walikuwa wakiwaahidi katika kampeni zao. Kumbuka kwamba wawili hao wamezunguka katika pembe zote za kaunti ya Nairobi wakitafuta uungwaji mkono katika miezi iliyopita, na baada ya kuchaguliwa wakawa wateule, na sasa hii leo rasmi wameweza kuapishwa na kula kiapo hapa katika ukumbi wa KICC. Lakini cha muhimu vile vile, Nuru, ni kwamba Rais mteule William Ruto akihudhuria hafla hii vile vile aliweza kuwasihi Wakenya kudumisha amani. Kumbuka kwamba mrengo wa Azimio la Umoja umeenda kotini kupinga kuchaguliwa kwa William Ruto kama rais au rais mteule, na hivyo wamewasihi Wakenya kudumisha amani wakati huu ambapo koti itakuwa ikiendesha shughuli hiyo na kuona na pia kutoa uamuzi kuhusu ni nani ambaye aliweza kushinda uchaguzi huo wa Agosti 9. Kwa hivyo kando na hayo, vile vile rais mteule William Ruto ameweza kuwasilisha na kusema kuwa ana imani na Johnson Sakaja katika uongozi wake na utendakazi wake. Lakini kumbuka kwamba pia Johnson Sakaja anachukua hatamu ya uongozi wakati ambapo hatma ya NMS au usimamizi wa jiji la Nairobi haujulikani utakuwa vipi. Kumbuka kwamba Johnson Sakaja amekuwa akikiri na kusema kwamba atakuwa anarejesha baadhi ya majukumu yaliyokabidhiwa NMS kurejesha katika serikali ya kaunti ya Nairobi. Kwa hivyo ni masuala ambayo bila shaka tutakuwa tunaangazia na kupiga darubini kadri siku zinavyokwenda na kadri Johnson wa Sakaja atakuwa akiendesha kaunti hii ya Nairobi. Ni hayo kutoka ukumbi wa KICC, kwako studioni Nuru Abdulaziz.
Naam, shukran sana.